Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumi ddin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du, tunaendelea na vipindi vyetu vya takwa vya saumu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mwezi huu. Tunaendelea kuzungumzia masail na faida ambazo zipo katika mwezi huu wa Ramadhan. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala aliandika kumwandikia mtu fulani barua akisema, akimwambia hivi: usika bitaqwa Allah, na kuhusia kumcha Mwenyezi Mungu azza wa jalla, allati la yakbalu ghairaha, Allah hakubali matendo ya mja ambayo hayana ndani mwake takwa. Allah anakubali matendo ambayo ndani yake kuna takwa, kuna ikhlas. Wala yarhamu illa ahlaha, Allah hawarahamu isipokuwa wale wacha Mungu. Wala yuthibu illa alaiha, Allah subhanahu wa ta'ala halipi ibada za watu isipokuwa ndani mwake zenye ucha Mungu, zenye ikhlasi. Kisha akasema fa innal wa'idhina biha kathirun, wale wanaozungumzia ucha Mungu wako wengi kwenye mimbari, kwenye maeneo mbalimbali, wakiwa wanalingania takwa, wanasema mambo ya takwa, lakini anasema walamilina biha qalilun, lakini wale wafanyaji kwenye hiyo takwa, wanaofanyia kazi hiyo takwa wako wachache. Akamwambia ja'alana Allahu wa iyyaka minal muttaqin, akufanye wewe na mimi kuwa miongoni mwa wale ambao wacha Mungu. Haya yapo katika kitabu Jamiu Ulumi wal Hikam, kaangalie hicho kitabu utapata faida nyingi. Wasomu yati bitaqwa, na saumu inakuja na ucha Mungu. Wa minha tanshaul muraqaba, na kupitia hiyo saumu ndiko kunapatikaniwa kule ule muraqaba. Muraqaba ni nini? Muraqaba kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuangalia wewe, anakufuatilia hatua kwa hatua. Fajawarihuka, basi viungo vyako turaqibuka, vinakuangalia. Ulimi unakuangalia unasema nini, mkono, miguu na kadhalika na kadhalika na kadhalika, vinakuangalia unafanya nini. Na ile hisia yako pia vile vile inakufuatilia wewe unasema kitu gani, na ile pia kuhisi kwako katika moyo pia nako kunaangalia, kuna kuangalia wewe unafanya kitu gani. Lakini pia wa malakul Allah, na yule mmiliki wa viungo vyote hivyo, yuraqibul jamii, yeye kazi yake kuviangalia viungo vyote. Manil malik aljawarihi, ni nani huyo mwenye kumiliki viungo vyote? Ala wahiya alqalbu, moyo. Moyo ndio una saitara, unaviendesha viungo vyote hivi, ulimi, macho, mikono, miguu na nini na nini na nini, kazi yote hiyo ipo katika ulimi. Fatilka almudgha, basi hicho kipande cha damu, hicho kipande cha nyama, lati ambacho ile ukubwa wake jilimo lake kama kafu, kama ngumi fulani hivi, ambacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema idha salahati salaha aljasadu kullu wa idha fasadati fasada aljasadu kullu. Kipande hiki cha nyama kikitengamaa na kutulia, basi na mwili mzima wote unatengamaa na kutulia. Lakini moyo ukiharibika, bali na viungo vingine na mwili mzima pia unaharibika. Ndugu zangu watizamaji, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tujitahidi kwamba moyo ufanye kazi yake, ufanye kazi yake ya kuvilinda viungo hivi, na wewe uvisimamie visifanye viungo hivi isipokuwa katika mambo yaliyo ya kheri. Allah subhanahu wa ta'ala amsema ndani mwa kitabu chake kitukufu kwamba ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hapana yeyote anayezungumza tamko lolote ila yuna malaika mawili wanaandika yale anayoyasema. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kuhusiana na takwa, akasema wattaqullah, mcheni Allah alladhi ambaye tasaaluna bihi wal arham inna Allah kana alaikum raqiba. Basi ndugu zangu watukufu, fabitaqwallah, kule kumcha Mwenyezi Mungu, wal muraqabatu, na kumwangalia Mwenyezi Mungu, yukhlisu saimu fi jamii amali wa taati, ndio kunamtakasa sasa mfungaji katika matendo yake na katika taa yake, na zile dua anazoziomba baada ya kufuturu kwa ikhlasi na nia, Allah subhanahu wa ta'ala anazipokea. Wad'uhu mukhlisina lahu din.
Muombeni Mwenyezi Mungu kwa kumtakasia dini yake. Wasalli wasallim wabarik ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.